Spika wa bunge la Tunisia Rashid Ghannouchi ametolewa hospitali Jumapili saa kadhaa baada ya kulazwa. Kulazwa kwake kulitokea siku kadhaa baada ya kupinga uamuzi wa Rais Saied kusimamisha bunge na kumfukuza kazi waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Chama cha Ghannouchi cha Ennahda hakikutoa sababu ya kulazwa kwake hospitali. Mwezi uliopita mwanasiasa huyo mwenye ushawishi akiwa na umri wa miaka 80 alitibiwa COVID-19. Wanajeshi 15 wameuawa katika kile ambacho wizara ya ulinzi ya Niger imeeleza kuwa shambulizi la kigaidi katika eneo la kusini magharibi mwa nchi karibu na mpaka na Burkina Faso. Inaelezwa kuwa wanajeshi walivamiwa katika maeneo ya Torodi na Tillabéri na kushambuliwa na vitu vya milipuko. Wanajeshi 7 walijeruhiwa na 6 hawajulikani walipo. Vikosi vya ardhini vikisaidiwa na ndege za kivita vinaendelea kufanya ukaguzi. Kundi lenye msimamo mkali na linalohusiana na Al-Qaida na Islamic State linafanya harakati zake katika eneo la mpaka wa Niger, Mali na Burkina Faso. Zaidi ya wanakijiji 30 wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti katika kipindi cha wiki iliyopita kaskazini mwa nchi. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko ya katikati mwa China mwezi uliopita imefikia 302 huku dazeni ya watu wakipotea kwa mujibu wa taarifa ya maafisa ya Jumatatu baada ya kutokea mvua kubwa siku tatu. Zhengzhou ambao ni mji mkuu wa Henan ambapo ni kitovu cha mafuriko hayo makubwa yaliyoweka rekodi ulishambuliwa vibaya na vifo vya watu 292 na 47 kupotea kwa mujibu wa mkutano wa serikali na wanahabari, huku wakati wananchi wakikwama katika treni za mijini, maegesho ya magari na barabara zilizopo chini ya ardhi. Picha za abiria wakiwa wamefunikwa na maji mpaka mabegani zilisambaa katika mitandao ya kijamii ya China, ambapo watu 14 walifariki dunia katika treni za mijini, huku dazeni ya magari yakifunikwa na maji katika barabara za chini ya ardhi. Na watu 8 wamethibitishwa kufariki dunia kutokana na zaidi ya mioto 100 katika mwambao wa kusini mwa Uturuki, huku kikosi cha zimamoto kikisaidiwa na helikopta kujaribu kuzima moto huo jana Jumapili, hali inayotishia sehemu kuu za utalii wa nchi. Wakazi na watalii katika sehemu za mapumziko za ufukweni za Antalya na Mugla walikimbia maeneo hayo kwa kutumia boti ndogo. Uturuki imeshashambuliwa vikali na moto wa misituni katika eneo la Mediterranean uliosababishwa na hali ya joto kali na upepo. Meli za kikosi cha baharini na mbili za kijeshi zimeshaandaliwa endapo itahitajika watu kuondolewa katika maeneo hayo.